Magomeni Jangwani Fire haijengwi flyover. Nyie mtakumbuka haijengwi flyover. Barabara ile ilikuwa chini ya wizara karibu tatu. Ilikuwa chini ya wizara ya TAMISEMI, chini ya wizara ya Ujenzi na chini ya wizara ya Fedha. Hao ndio walikuwa wanajadiliana kwamba je, hatuwezi kupata uwezekano wa kutoka Magomeni kwenda mpaka Fire ili kunusuru hilo. Sasa jibu liko hivi. Barabara ile daraja litajengwa lakini kwa mita 300 za urefu. Halafu kama nakumbuka Mheshimiwa Bashungwa alisema pembeni itakuwa ni kama mita 700 ambazo ni upana wa daraja pamoja na sehemu za watembea kwa miguu. Kwa mita 300 litanyanyuliwa, halafu kwa kwenda juu kiuinjinia sijajua litanyanyuliwa kwa namna gani, lakini mtakumbuka kwamba sasa hivi kupitia mradi wa DMDP tumekwishaanza na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kulipa fidia kwa wale wote ambao walikuwa pembezoni ili kupisha mradi mkubwa wa matengenezo ya bonde la mto Msimbazi, na ambalo baadaye tutakuja kupata maeneo mazuri ya utalii ya kujenga hoteli za kisasa pamoja na maeneo mengineyo ya utalii kuunganisha baharini, ambako kutakuwa kuna michezo mingine ya cruise ships na michezo mingineyo mingi ambayo tunategemea huko baadaye kuja kuwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi daraja hilo linaanza kujengwa lini? Taratibu zinaonyesha kwamba baada ya mkataba kusainiwa, mkandarasi hupewa si chini ya miezi 3 kufanya mobilization ya resources. Kwa mantiki hiyo tunaamini kwamba advance payment atakuwa amekwishalipwa, na tunaamini kwamba taratibu zingine zote za VAT ambazo lazima kuwe kuna exemption katika hii miradi, mkandarasi atakuwa amekushaanza kufanya kazi ili kupata certificate maalum kutoka Wizara ya Fedha. Baada ya mambo yote hayo kukamilika, anaanza kufanya kazi. Kwa wale ambao mlialikwa, Mheshimiwa Bashungwa tangu alivyotoa taarifa hii ni kama mwezi mmoja. Kwa hiyo tukusudie kwamba kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria, very likely kwamba kwa sasa mkandarasi anaendelea kumobilize resources ambazo baadaye anaanza kujenga, na I'm very sure kabla ya mwezi wa pili mwaka 2025 mkandarasi atakuwa site kwa ajili ya kuanza matengenezo. Na hizi ni procedures za kawaida za kandarasi kwamba tuna saini kwanza ili nikianza kuleta mitambo kutoka mataifa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, basi msije tena mkakataa. Kuna vitu ambavyo nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari lazima msainishane mikataba. Kwa mfano, umeambiwa kalete mabasi ya mwendokasi, umeshaleta, afu ghafla unaambiwa hatuyataki mabasi hayo, peleka kwenye njia nyingine. Lile basi litapita njia gani? Kwa hiyo kuna mavitu ambayo yako kwenye structure ya miundombinu fulani, na kwamba ukilitoa hilo ama ukakataa, kama kukuwa na mkataba maalum, manake hakuna tena eneo la kupeleka. Lakini ndugu yangu, dada yangu Fao kutoka Kitenge amezungumzia miundombinu ya maji. Hapa ndugu zanguni ni clear tu kwamba DAWASA wanafanya kazi nzuri sana, lakini kilichopo Dar es Salaam na ambacho hiki sio siasa, kumekuwa na ongezeko pia la kasi sana la watu wanaokuja kuishi Dar es Salaam. Lakini zaidi pia kumekuwa na ujenzi holela unaokuwa kwa kasi sana, ambayo huu ujenzi holela wakati fulani unakwamisha mambo gani? La kwanza, kuna barabara hapa zilikwama kutengenezwa zikiwa na fedha ya DMDP tu kwa sababu baadhi ya watu hawataki kuondoa nyumba zao barabarani, na DMDP haiwezi kuleta tena fedha kama kuna kesi. Sasa hivi tunakabiliwa na mambo karibu machache. Ya kwanza, maji tayari yapo, lakini miundombinu iliyokuwepo tangu zamani wakati watu sio wengi sana, na yenyewe imekwisha elemewa kiasi kwamba DAWASA wanaendelea kuweka bajeti kubwa, na kama mlivyoona Mheshimiwa Rais anapeleka bajeti kubwa kwenye Wizara ya Maji ili kuhakikisha majiji yetu yanakuwa na usambazaji wa maji kwa miundombinu bora na kuindoa ile miundombinu ya zamani. Hili halifanyiki kwenye maji tu, linafanyika hata kwenye umeme. Leo mnaweza mkaona nguzo za miti zinatolewa kama mmeona.